Naam, hujambo, nikukaribishe katika Wave Talk ya Wave TV Tanzania. Mahali pekee unapata fursa ya kupata habari kemkem zinazoizunguka jamii yetu ya Kitanzania. Na leo nimekuletea simulizi ya binti wa miaka 15 kutoka kuwa mfanyakazi wa ndani na kuwa mke wa bosi. Kwa namna ipi mke wa bosi amekuwa mke mwenza wa mfanyakazi wa ndani? Na nini kilijili katika ndoa hii mpaka binti huyu kujikuta na kuwa na watoto wawili mpaka sasa, takribani miaka 8 katika mahusiano ya ndoa? Kipi kinaendelea mpaka sasa? Tafadhali kaa nami kuanzia sasa hata mwisho. Jina langu ni Mtasha Alex Maunga, nikusihi uwe pamoja nami. Karibu.
Kwa majina naitwa Faustina Daudi, mimi ni mzaliwa wa Singida. Mwaka 2015 nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini nilifanikiwa nikapata kazi. Nilianza kufanya kazi. Nilipofikia wakati naenda kufanya kazi, nilikaa kwa miezi miwili tukiwa tunaishi kama familia huku mimi nikiendelea kufanya kazi.
Okay.
Lakini baada ya kupita miezi miwili, bosi wangu wa kiume alianza kunitaka kimapenzi.
Oh.
Mimi nikawa sijakubali. Akaniambia kwamba mimi nataka uwe na mimi. Mimi nikamwambia mimi siwezi kwa sababu nina malengo yangu. Unaona, basi. Akaniambia mimi nataka uwe mpenzi wangu, nataka nikuoe, kwa hiyo naomba tu ukubali. Mimi nikawa sijakubali. Lakini baadaye alikuwa anakuja kuingia chumbani usiku, yani akinitaka kimwili kinguvu.
Ah.
Lakini mimi nilikuwa nakataa nikimwambia kwamba nitamwambia mama. Lakini alikuwa ananitishia akiniambia kwamba ukisema nitakufanyia kitu kibaya. Baada ya hapo mimi niliendelea hivyo hivyo huku akiniingilia kinguvu. Tulienda, ilipofika mwaka 2016 akaniambia kwamba ilikuwa mwezi wa pili.
Na wakati huo mmeanza lini?
Kazi mimi nilianza mwaka 2015 mwezi wa pili.
15 kwa 2016. Yes.
Ilipofika 2016 mwezi wa pili akawa ananiambia kwamba mimi nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu wa pili. Nikamwambia hapana, mimi sipo tayari kuolewa na wewe. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu tayari una mke mwingine.
Mwingine.
Akaniambia kwamba mimi ni Muislamu na dini yangu inaruhusu kuoa wanawake zaidi ya wanne. Kwa hiyo mimi nitakufanya wewe uwe mke wangu wa pili. Basi mimi nikawa bado sijakubali. Lakini siku moja alinitoa out, akaniambia twende tukatembee. Basi mimi nikakubali. Tukawa tumeondoka, tukaenda sehemu moja inaitwa Kimele. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa sipajui. Nilipofika pale akapaki gari, akaniambia kwamba unaona hichi kiwanja, je, umekipenda ili tukinunue tupafanye kuwa nyumbani kwetu? Alivyoniambia hivyo mimi kiukweli kwanza nilishangaa. Alivyoniambia kwamba nataka nikujengee, mimi nikawa kama vile siamini. Akaniuliza, je, umepapenda? Mimi nikamwambia ndio nimepapenda. Sawa. Basi ile pesa yako ya mshahara mimi sitakupa, naomba tuchangie nguvu ili tununue hichi kiwanja kwa sababu tutaufanya kuwa mji wetu.
Pesa ambayo umeifanyia kazi kwa muda wa hiyo miaka yote ambayo umekuwa naye.
Kutokea mwaka 2015 mpaka mwaka 2016 nimeondoka pale kwenye mji wake.
Okay.
Ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa 11 ndo niliondoka.
Okay.
Basi
Unaondoka ukiwa unaelekea wapi sasa?
yani alikuja kunichukua pale kwa mke wake kwa kuniiba, maana bila mke wake kujua.
Bila mke wake kufahamu.
Ndio
Na kipindi hicho chote cha huo mwaka mke wake hakuwahi kushtukia pengine mahusiano yenu?
yani alikuja kushtukia akawa tu, yani alikuja akajua, zeni akawa anaambiwa kwamba mimi sina mahusiano naye, lakini ilienda hivyo, mwisho wa siku akawa ana panic. Baada ya kuwa ana panic ndio ikabidi aje aniibe.
Oh.
Akamtuma mtu akaja akanitorosha, akanipeleka kwa rafiki yake mwingine kwenda kuendelea na kazi za ndani.
Okay.
Niliondoka mwezi wa 11 mwaka 2016.
Na huko kwa rafiki yake nilienda kukaa mwezi mmoja. Basi baada ya hapo tukaa tuna kukaa, kuna sehemu ambapo alikuwa na chumba chake, sijua alikipanga yeye. Kwa hiyo mimi pale nilienda nikawa tunakaa naye huko sehemu moja inaitwa Ununio, tukawa tunakaa pale basi.
Ah, okay. Okay. Mm.
Lakini wakati huo akiendelea na taratibu za nini za kwenda kuandaa maandalizi ya nyumba ambayo tunaweza tukahamia.
Mm. Mm.
Basi ilivyofika mwezi wa 5 ndo akanisafirisha kwenda nyumbani.
Okay.
Nilivyofika kule nyumbani akaja akawa anafanya taratibu za kunilipia mahali.
Mm. Mm. Mhm.
Akawa anafanya taratibu za kunilipia mahali. Ilivyofika mwezi wa 9 mwaka 2017 tukaoana.
Mhm.
Tumeoana, lakini baada ya
Mpe mfuniko achezee.
nikapata ujauzito wa kwanza,
Mhm.
tukakubaliana tu nikawa nimempata huyo mtoto.
Okay.
Shida ilikuja kuanza baada ya kuwa nimepata ujauzito wa pili wa huyo mtoto wangu wa pili.
Ah.
Akaniambia kwamba mimi nataka uitoe hiyo mimba. Nikamwambia mimi siwezi nikatoa mimba. Kwa sababu gani nitoe mimba? Akaniambia mimi nina watoto wengi. Nikamwambia sawa, na watoto wengi, lakini mimi nipo na mtoto mmoja, naomba basi na huyu tumzae.
Yeah, tumzae, yes.
Nikawa nimemwambia hivyo, lakini hakukubali kwa wakati huo, aliendelea kuniforce kwamba nitoe.
Mm.
Lakini mimi nikamwambia basi kama ni hivyo, mimi naomba tu niende nyumbani. Baada ya hapo nikawa akaniruhusu kweli, akanipa nauli, nikawa nimeenda nyumbani. Baada ya kwenda kule nyumbani, akawa yani tukaanza mawasiliano yale, anasema kwamba basi we rudi, tutamlea tu huyo mtoto atakapozaliwa.
Utoke nyumbani urudi tena huku sasa.
Nirudi huko.
Mm.
Kweli nikawa nimerudi. Baada ya kurudi, nilivyorudi tulikaa kama miezi 3 4, tabia za mume wangu zikaanza kubadilika.
Kutoka ulivyomjua.
Kutoka nilivyomjua mume wangu akaanza kubadilika. Nikawa namuuliza mbona umebadilika? Anakuwa na kujibu kwa ukali, anakuambia usinifuatilie, yani hivyo. Mimi nikawa nimefanyaje? Nimenyamaza, naendelea, ujauzito wangu unaendelea kukua. Hatimaye nikajifungua mtoto. Baada ya kujifungua mwezi wa kwanza, yani mtoto alipofikisha miezi 2, akaniambia unatakiwa uende nyumbani. Nikamuuliza naenda nyumbani kufanya nini ikiwa nimetoka tu nyumbani juzi? Akaniambia hivi, we nenda ukawasalimia wazazi, wapelekee na mjukuu akamuone.
Mm.
Alivyoniambia hivyo basi mimi nikamsikiliza, kwa kuwa ni mume wangu aliposema niende nyumbani, kweli nikamsikiliza, nikaondoka kurudi nyumbani. Baada ya kufika huko nyumbani nikakuta taarifa kwamba
Nyumbani kwenu huko sasa.
kwa mawifi nikakuta taarifa kwamba mume wako huku kapiga simu amesema hakutaki na wala usirudi.
Mawifi manake dada zake na mme wako au mawifi?
Yaani kaka zangu wake zao sasa.
Mhm. Ah, okay. Mhm.
Baada ya hapo wakawa wamesema kwamba amepiga simu anasema kwamba kule usirudi na kwamba hakutaki, ila mtoto huyu mkubwa atakuja kumchukua, unaona? Basi baadaye nikampigia simu. Kwanza nikamuuliza mbona huku kuna maneno ambayo mimi siyaelewi?
Sielewi, yes.
Yametokana na nini? Akawa hataki kuongea na mimi, nikimpigia simu anakata. Mwisho wa siku akaniblock na kwenye simu.
Ah,
Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kukaa namtafuta, nikimtafuta hata kwa simu nyingine, akisikia sauti yangu anakata. Kila nikitafuta simu nyingine nikimpigia, akisikia tu akijua kwamba ni mimi naongea, anakata simu, anaiblock hiyo namba.
na broke.
Kwa hiyo niliishi kule kwa shida shida, lakini ilivyofika wakati nikaona kwa nini niteseke na watoto na kati mume wangu yupo, kwa nini niteseke?
Mhm. Yes. Na mume yupo kabisa.
Ikanibidi nimtafute tena kwa simu nyingine. Nikamwambia naomba unitumie nauli nirudi. Akaniambia unarudi wapi?
Mm.
Mimi nimeshakwambia sikutaki na ukae tu huko nyumbani kwenu. Nikamuuliza sasa mimi nakaa huko nyumbani kwa misingi ipi?
Mm.
Kipi nilichokukosea? Akaniambia kwamba wewe, mimi nimeshakwambia hivyo.
Mm.
Nikamwambia bwana, hebu acha utani, naomba unitumie nauli mimi nirudi.
Mm.
Akawa hataki. Basi ilinibidi niwaambie wazazi. Wazazi wakaniambia kwamba sisi nauli tutakupa, lakini mume wako ameshakwambia kwamba hakutaki.
Mm. Inakuwaje sasa?
Sasa unaenda kule. Nikamwambia jamani, mimi hata kama anitaki nina watoto, mimi nakaa nao wapi?
Mm.
Basi kiukweli wazazi wangu walinipa pesa, lakini na mimi pia niliongezea, nikauza mbuzi, nikachanganya, ikawa nauli. Baada ya hapo nikawa nimeondoka, nikarudi nyumbani. Nilivyofika, kwanza niliondoka akiwa hajui kwamba nakuja, maana alikuwa hahitaji mawasiliano na mimi.
Mm.
Nilikuja tu nikawa nimefika pale nyumbani, kwa kuwa simu yangu alikuwa kaniblock, ikanibidi niazime simu ya jirani.
Mm.
Na huyo jirani yeye anamjua. Nikamwomba hiyo simu yake, halafu nikampigia. Nikamwambia hivi, naomba uje unifungulie niingie na watoto. Akaniambia mimi kwanza leo nilikuwa sina ratiba ya kurudi, kwa hiyo mimi huko sitakuja. Nikamwambia sawa, hata kama hautokuja naomba umtume hata bodaboda niletee ufunguo basi. Baada ya hapo akaniambia kwamba mimi siwezi nikamtuma bodaboda.
Mm.
Siwezi nikamtuma bodaboda kwa sababu yani tu siwezi.
Mm.
Basi mimi nikaa nimetulia, na ile simu akafanyaje? Akaiblock baada ya kujua kwamba nitamtafuta kwa ile simu ya huyo jirani, akaiblock.
Ya huyo jirani huyo,
Basi tulikaa pale getini kama vile nusu saa nzima.
usiku,
Ulikuwa usiku, ilikuwa saa 5 inaendea saa 6 na watoto nje.
baridi, watoto.
Basi baada ya hapo mimi nikawa nimeendelea tu kukaa pale na watoto. Baadaye ndo tukaja tukaona amekuja. Alivyokuja akafungua geti, akaingia yeye kwanza, akatufungia geti kwa nje.
Alivyofika kaingia, nyie akafungia nje.
Akatufungia kwa nje. Sikujua kule ndani ameenda kufanya nini.
Kwa nini? Mm.
Basi mimi nikamsubiria tu, akaenda kule ndani muda akatoka, akaja akafungua geti, akatuingizia na begi, akaniuliza nauli umepata wapi?
Mm.
Mimi nikamwambia nauli na baba amenipa, na mimi pia nimeuza mbuzi wangu ndo nikachanganya ikawa hela ya kutoshea nauli. Sawa.
Mm.
Basi nikaa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, akaendelea tu kuniuliza kuhusu masuala ya nauli.
Mm.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akawa ameondoka asubuhi. Baada ya kuondoka akawa amewatuma dada zake, walikuja dada zake wawili.
Mm.
Walivyokuja pale tukasalimiana, za nyumbani wifi nzuri, karibuni.
Mm. Mm. Mm.
Au wifi zangu wakaniambia kwamba
Mm.
sisi hapa tumekuja, tumeagizwa na mume wako, kwa sababu
Mm.
sisi tumeambiwa tuje tuchukue watoto, wewe urudi nyumbani.
Mawifya
Mawifi wananiambia kwamba mimi pale niwape watoto halafu mimi niondoke. Nikawauliza kwa sababu gani? Akaniambia kaka yeye ameshasema hakutaki na anataka aoe mwanamke mwingine.
Ha.
Kwa hiyo mimi pale natakiwa niondoke. Nikamwambia sasa mimi naondoka naenda wapi?
Mm.
Nikamwambia kama hanitaki basi aniache mimi nikae nilee watoto wangu.
Mm.
Baada ya hapo
Mm.
wakawa wanaendelea kuniambia tu kwamba wewe, sisi tumeambiwa tuje tuchukue watoto, maana tu yeye hakutaki, natakiwa yeye atafute mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia kama anataka kuoa mwanamke mwingine yeye aoe, mimi sijamzuia.
Mm.
Yeye aoe, sijamzuia. Baadaye wakawa wamempigia simu kwamba mke wako amesema hivi, kama haumtaki yeye sawa, mwache alee watoto. Na yeye akawa amekuja pale nyumbani, akapigiwa simu akawa amekuja. Alipofika akauliza mmefikia wapi? Yaani mmeongea naye amesemaje? Wifi ndo akaanza kumuelezea kwamba tumeongea naye lakini anadai kwamba hawezi akaondoka. Na watoto wake yeye bado wadogo, hawawezi wakalelewa na mtu mwingine angali yeye bado yupo hai. Basi baada ya hapo wakawa wamesema nyie mwacheni tu, kama anang'ang'ania nyumba yeye ang'ang'anie.
Mm. Mm.
Lakini mimi nishamwambia kwamba sitaki, nataka arudi nyumbani kwao.
Mm. Mm.
Basi wale mawifi waliondoka na yeye akaondoka. Matokeo ya hapo akawa hataki kutoa hata pesa ya matumizi.
Kwa sababu uko.
Kwa sababu nipo pale. Ananiambia niondoke, atalea watoto sehemu nyingine tofauti na pale. Sasa mimi nikajiuliza, naenda wapi? Na hawa watoto bado wadogo, mimi naenda wapi? Basi ikanibidi, kwa kuwa aliendelea kunifukuza, baada ya kuona sifuatilia anavyonifukuza, akaanza kuniambia kwamba anaweza kanifanya kitu kibaya mpaka ndugu zangu hawatuamini.
Eh?
Kwa nini wamenipa nauli ya kuja huku? Yaani ananiambia kwamba anaweza kanifanya kitu kibaya ambacho hata ndugu zangu hawatuamini kitu ambacho atanifanyia. Basi tuliendelea kuishi hivyo, akiendelea, yani yeye akiendelea tu kunitishia, lakini mwisho wa siku mimi niliogopa. Maana hata nikiangalia kwenye mahabari nakuta wanawake wanauawa, wanafanyiwa ukatili, yani ukatili mbaya. Kwa mimi niliogopa. Baada ya hapo basi, kwa vile vitisho vyake, ilifika wakati anakuja na watu nyumbani nisiowajua.
Muda wakati gani sasa, usiku ama mchana au muda wowote?
Yani anakuja, yani sana sana alikuwa anakuja nao mida ya usiku. Sasa na vile anavyonitishia kwamba anaweza kanifanya kitu kibaya, nikaogopa. Nikaenda kutoa taarifa polisi kwamba mume wangu mimi ananiambia kwamba atanifanya kitu kibaya, kwa ananitishia mimi naogopa. Ikabidi pale polisi wamuite.
Ah, okay.
Walivyomuita wakamuuliza, mke wako amesema kwamba unamtishia kwamba utamfanya kitu kibaya, hebu tuambie ni kitu gani kibaya ambacho unataka kumfanyia? Basi wakawa wanamuuliza, akajibu, mimi nimemsafirisha aende nyumbani, lakini amerudi pasipo mimi kumtumia nauli. Kwa hiyo mimi tukiwa hatuelewani, hatuwezi tukakaa sehemu moja, ndio maana mimi namtaka afanyaje, arudi nyumbani. Basi akawa anawaambia kwamba huyu yani huyu ameondoka hata nyumbani kwao afanyaje, hawajui, ina maana kawatoroka mpaka wazazi wake.
Yeye mumeo ndo anasema hivyo.
Yani mume wangu anasema yani mimi nimewatoroka hata wazazi wangu hawajui kwamba nimeondoka. Basi baada ya hapo akawaambia wale polisi kwamba ngojea niendelee kufanya mawasiliano na wazazi wake ili waniambie huku amekuja kujaje, kama nauli hawajampa au hawajui kama yupo huku, nauli amepata wapi. Kwa hiyo ngoja niendelee kuulizia wazazi wake, watakaponipa majibu kamili nitarudi kuja kutoa taarifa hapa polisi. Basi tukaondoka, tukawa tumerudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, zilipita siku kadhaa, baadaye akaja akaniletea barua la wito polisi.
Yeye mwenyewe.
Yeye mume wangu, ina maana kwamba ameshafanya mawasiliano na wazazi. Nilivyopewa hilo barua, ikanibidi niende huko polisi. Nilivyofika tu pale polisi, yule polisi, maana tulipelekwa dawati la jinsia, akaniambia tu, bwana wewe unatakiwa urudi nyumbani.
Wa polisi huyo?
Polisi wananiambia wewe unatakiwa urudi nyumbani kwa sababu hamuelewani na mume wako na hamwezi mkakaa sehemu moja. Kwa hiyo unatakiwa urudi wapi? Nyumbani.
Polisi wa dawati la jinsia ndo anakuambia hivyo.
Polisi wa dawati la jinsia ananiambia mimi tunatakiwa nirudi nyumbani. Nikamwambia basi. Baada ya hapo mimi nikafanyaje? Nikawa nimeondoka. Nikawa nimerudi nyumbani. Akidai kwamba nifanyaje nirudi nyumbani, lakini mimi sikuondoka pale kwamba ndo nielekee nyumbani. Nilitaka niende nikaanze ngazi za, nikaenda kwa mjumbe nikamwambia mimi nafukuzwa. Akaniambia mjumbe, nenda serikali za mitaa ukawaambie. Ndo nikawa nimeenda serikali za mitaa. Baada ya kwenda serikali za mitaa, wakaniandikia barua, wakaniambia mpelekee mjumbe, alafu mjumbe ampe mume wako, tarehe fulani mje. Kweli mimi ile barua nikawa nimepeleka. Hiyo tarehe ilivyofika, tukawa tumeelekea hapo serikali za mitaa. Tulivyofika hapo kweli nikaulizwa mimi kwanza, maana mimi ndo nilienda kuambia kwamba mume wangu ananifukuza. Wakaniambia eleza anakufukuza amekwambiaje? Nikamwambia tu mimi alinipeleka nyumbani, akaniambia kwamba tu, nikakuta taarifa tu kumbe kwamba kule kafanyaje, ameniacha na hanitaki. Sasa mimi anavyonifukuza nao watoto mimi naenda nao wapi? Wakamuuliza na yeye akasema yeye, mimi nimemwambia tu aende akakae nyumbani, kama ni matumizi mimi nitafanyaje, nitakuwa namtumia.
Mimi nikamwambia jamani, mimi wakati nipo nyumbani aliniblock kwenye simu na matumizi akawa nitumii. Kwa hiyo hao watoto nilikuwa nahangaika nao mara mpaka hata sabuni zenyewe nashindwa kununua, inabidi niwaombe wazazi. Nikaona sasa hivyo sio vizuri na hao watoto na baba yao, kwa nini niwasumbue wazazi wangu? Ndo nikawa nimerudi. Sasa anaponiambia tena nirudi, nirudi kama aliweza kuniblock kwenye simu, nikimpigia simpati, nikimpigia natumika muda wote. Anavyoniambia nirudi, narudi, naenda kuishije mimi na watoto? Kwa hiyo yeye kama anitaki basi mimi tu aniache basi. Baada ya hapo viongozi wa serikali wananilio hapo wakawa wamesema kwamba nyie mbona hamna shida kubwa, isipokuwa tunawapa sisi miezi 3 mwende mkatizamie kwamba itakuwaje. Baada ya hapo kweli tukarudi. Tulikaa nyumbani, lakini matumizi yakawa hatoi, anaondoka anakaa hata wiki umuoni nyumbani. Nahangaika na watoto, naishi kwa kukopa kopa madukani. Basi mwisho wa siku ilipofika tu miezi 2, yeye akawa amerudi serikali za mitaa. Baada ya hiyo miezi 2 alivyorudi, nikawa nimeletewa barua la kuitwa pale kitongojini, nikawa nimeenda. Wakauliza, ehe, mmefikia wapi? Yeye akadai kwamba mimi msimamo wangu bado ni ule ule, nataka arudi nyumbani. Yaani msimamo wangu ni ule ule. Wakamuuliza, sasa huyu mama na hawa watoto wadogo, kwanza amesema kwamba ulimblock na kwenye simu na matumizi ukawa humtumii.
Utoi.
Alafu sasa hivi tena unamwambia kwamba aende nyumbani. Ndio maana naye anakuwa na nini mistake ya kujiuliza kwamba kwa nini aende nyumbani. Basi wakawa wametushauri hapo, wakasema tu nyie nendeni mkakae, lakini mume wangu aliwaambia mimi nitamtolea vitu vyake nje. Nitamtolea vitu vyake nje kama hataki kuondoka.
Hapo anaongea wapi sasa? Kwenye serikali za mitaa?
Serikali za mitaa, yeye anawaambia kwamba nitamtolea vitu vyake nje kama hataki kuondoka yeye. Basi baada ya hapo nilivyoona ameongea kwamba anataka nitolee vitu vyangu nje, ilinibidi niende mahakamani. Nikaenda mahakamani, nikamtafuta mheshimiwa pale, nikamuelezea hali halisi kwamba mimi nilikuwa msichana wake wa kazi, lakini mwisho wa siku tumeoana ndo ananifukuza, ananiambia pale niondoke. Wakaniambia wewe unatakiwa uende baraza la kata. Nikamwambia sawa, ndo nikawa nimeondoka pale nikaenda baraza la kata.
Mahakamani waliwaambia uende baraza la kata.
Mahakamani aliniambia niende baraza la kata. Nilipofika pale baraza la kata nikawaelezea hali halisi jinsi ilivyo. Wakaniambia kwamba nipewe barua ili wamuite waje watusikilize kwanza. Kwa nini anifukuze? Basi baada ya hapo nikapewa kweli hiyo barua, nikampelekea mjumbe, akawa amempa hiyo barua. Baadaye akawa amefanyaje, tukawa tumeenda kusikilizwa yani hiyo kesi. Nikaanza mimi nikaelezea kwamba mume wangu ananifukuza na ananiambia tu niondoke pale, sio kwangu, natakiwa tu nirudi nyumbani. Nikamwambia kwamba mimi wakati nafanya kazi pesa yangu ya mshahara ndo aliniambia kwamba anaenda kununua kiwanja. Sasa leo anavyoniambia mimi niondoke, naenda wapi na hao watoto? Wakawa wamesema, yani yeye akasema hamna, mimi sijamfukuza, mimi tu nilikuwa nataka twende tukayaongelee nyumbani. Yani pale alikataa kwamba alikuwa ananifukuza, ila alichosema alikuwa anasema tu kwamba anataka tukafanyaje, tukayazungumze nyumbani. Baada ya hapo kweli baraza la kata waliruhusu kwamba, yani walimsikiliza mume wangu anachosema kwamba tunatakiwa tukaongee nyumbani. Basi tukawa tumeondoka tukarudi nyumbani akifanya maandalizi ya kusafiri kwenda mkoani Singida ili kwenda kuyazungumza. Basi ilivyofika tarehe 1 mwezi wa 11, mwezi huu wa 11, basi tukawa tumefanyaje? Tumesafiri kuelekea mkoani. Tulipofika huko yeye alifikia, yani alifikia sehemu tofauti na nyumbani.
Ah.
Yeye alifikia gesti, mimi nikawa nimefikia nyumbani. Kwa hiyo hata kama ni vikao, yeye alikuwa akitoka gesti Anakuja kule nyumbani tunayazungumza. Basi tulizungumza siku ya kwanza, maanake kule baraza la kata walisema kwamba tunapoenda tukiwa tumekubaliana au hatujakubaliana, yani akiwa tumeenda kule yakatengenezwa ili tuje tuishi vizuri, au ikashindikana, inatakiwa tuje turudi kwa ajili ya kuja kufuatilia haki za watoto. Basi tulivyofika kule, yani tulivyokaa tu kikao cha kwanza, alisema kwamba mimi nimekuja kumkabidhisha binti yenu, kwamba mimi simtaki, sasa hivi nataka niangalie maisha mengine. Wakamuuliza, humtaki kwa sababu zipi? Elezea vitu ambavyo mmepishana naye. Akaeleza kwamba mimi nimemwambia akae nyumbani, asitoke wala mbwa yoyote asisogee karibu na geti lake. Sasa wazazi wakamuuliza,
Nyumbani pale kwa mume wako, nyumbani kwenu yani, kwamba hataki wewe utoke ndani ya geti, ndo sababu.
nyumbani kwetu, wala ndio. Basi baada ya hapo akaulizwa, ni hizo tu ndo sababu ambazo zinakufanya uje umwache? Akasema ndio. Basi baada ya hapo akaambiwa, sawa, kama umekuja kumkabidhisha, sisi hatuna shida, huyu ni binti yetu, tutampokea. Lakini wakati unakuja kuoa haukuja peke yako, ulikuja na mshenga. Kwa hiyo unatakiwa uje na huyo mshenga ili tuone mnaachanaje. Basi baada ya hapo kweli walirudi huko hicho kijiji cha pili. Walivyorudi ikabidi wananili. Walivyorudi wakawa wamemtafuta huyo mshenga. Kesho yake wakawa wamekuja naye. Waliahidiana kwamba tukutane mida ya saa 7, lakini wenyewe walikuja mida ya saa 12, kwa muda ulikuwa umeenda. Basi baada ya hapo nasawe.
Endelea tu.
Sasa baada ya hapo
Itabidi wafanye kesho tena.
huyo mshenga akawa amekuja, tukakaa kuyazungumza, akawa ameulizwa kwamba kwa sababu yani na yule mshenga alihitaji kupata mrejesho wa yale yote ambayo yamezungumzwa. Akasema sawa, kama umekuja kumwacha sawa, lakini kuna mali ambazo unadaiwa, mbona hukumaliza? Akasema mimi tu ndo nimeshaamua, sijui, yani maneno yakawa mengi mengi. Basi wakauliza, akasema kwamba mimi nataka, yani nataka aende akanitii kwa 100%. Yani masharti yangu yakatii kwa 100%. Sasa mimi katika hayo masharti ndo naangalia katika masharti yake, mimi nikakuta mengine siyawezi, nikamwambia masharti mengine ni magumu, mimi siyawezi. Basi baada ya hapo nikatoka na huyo mshenga, maana mshenga alihitaji kujua ni masharti gani. Tuka tumetoka naye nje, nikamuelezea masharti ambayo mimi siyawezi na anayoyataka mume wangu. Nikamwambia mimi haya ndo yananifanya nifanyaje? Niseme siyawezi, kiukweli ni magumu. Basi wakawa wamefanyaje, wakaondoka kwamba ili kesho tuje tufanyaje, tuzungumze kwa mara ya mwisho. Wenyewe walivyoondoka hawakurudi tena nyumbani.
Yeye mmeo na mshenga.
Maanake tulienda na babake mlezi. Kwa hiyo mshenga kesho yake alikuja peke yake.
Ah, okay.
Alivyokuja akaulizwa na wazazi, je, mkulima wetu yuko wapi? Akadai kwamba wenyewe wameondoka, wanasema mama yao kazidiwa sana. Kwa hiyo wakaondoka pale, wakawa wamenitelekeza na watoto. Nikimpigia simu yake hataki kupokea. Ikanibidi nimuulizie, ikanibidi nimfuate mshenga nikamuelezea hali halisi. Akaniambia cha msingi hapo unatakiwa kwenda kwa sababu bado una watoto wadogo, na hivi anavyovisema yeye uvifanye kiukweli ni masharti magumu, hata angekuwa mtu mwingine singeweza. Kwa hiyo unatakiwa tu, ni magumu kwa kweli.
Ni masharti gani haya ambayo pengine?
Ni magumu, sitaweza kuyasema, ila ni masharti magumu.
Ndio. Sawa.
Mhm.
Basi baada ya hapo, kwa kuwa alikuwa amenitoroka kule na watoto, ikabidi tena wazazi wakanipa nauli, wakaniambia nendeni yani nenda ukafuatilia haki, basi wewe urudi kama hakutaki.
Mm. Mm.
Basi mimi nikawa nimeondoka nikarudi. Baada ya kurudi kweli nilikuja nikaingia ndani. Baada ya kufika hapo nyumbani, yeye akawa hakai pale kabisa, akawa ameshaondoka.
Yeah.
Basi baada ya hapo mimi nikimpigia simu aniletea hata pesa ya matumizi hataki. Ikanibidi nirudi baraza la kata. Baraza la kata tulivyofika, walituambia kwamba tuna kesi nyingi za kuwasikiliza, lakini kwa kuwa na nyie tunatakiwa kuwasikiliza, msemeni mmefikia wapi, maana mlituomba kwamba mwende mkazungumze nyumbani, mmekubaliana vipi?
Mm. Naomba mnyonyeshe kwanza.
Achukua simu.
Bwana kinyonya si muda mfupi.
Ngoja kidogo tu nibaki.
Mhm.
Basi baada ya hapo walivyoulizia kwamba mmefikia wapi, yaani alikuwa anauliziwa sana sana mume wangu kwamba mmefikia wapi au mlivyoenda kule nyumbani mmekubaliana nini?
Mm. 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 Mm.
Akasema kwamba mimi tu na yeye kwamba mimi hatuwezani, kinachotakiwa hapa ni kwamba yeye aseme anataka nini kwa ajili ya watoto.
Mhm. Ha?
Yaani yeye hanitaki, lakini niseme nataka nini kwa ajili ya watoto. Nikamwambia jamani, sawa, hata kama yeye hanitaki, basi mimi aniache niendelee kulea watoto wangu kwa sababu bado ni wadogo.
Mm.
Akaniambia pale huwezi ukaendelea kukaa. Kwa wewe useme tu unataka nini kwa ajili ya watoto. Nikamwambia basi kama ndo hivyo, mimi nataka unitafutie kiwanja, unijengee japo hata vyumba viwili ili nipate sehemu ya kuishi na watoto wangu.
Basi.
Basi lakini ukiendelea kutunza watoto wako.
Mm.
Ndio tukawa tumefikia pale. Lakini yule babake mlezi yule akamwambia, jamani, usalama wa huyu mama wa kuendelea kukaa kwenye ile nyumba ni mdogo sana.
Mhm. Hapa anaongea mahakamani nanili baraza la kata.
Baraza la kata kwamba usalama wa huyu mama kuendelea kukaa pale ni mdogo sana.
Mm.
Wakamuuliza kwa sababu gani useme usalama wake ni mdogo? Wakasema ili jambo familia ya mwanaume wameshaliingilia, ina maana kwamba huyu alivyotelekezwa kule nyumbani ilitakiwa mawifi zake wale walioenda kumnyang'anya mtoto ndo waende wakahamie wakae pale, kwamba hiyo nyumba yani
Chukulia.
kwamba wakae wenyewe, ina maana kwamba mimi pale sihusiki kwa chochote. Mimi nikawaambia pale baraza la kata kwamba mimi wakati nafanya kazi mshahara wangu ndo ulienda kununua, yani tulichangia nguvu tukanunua kile kiwanja, tumejenga, tumehamia, lakini inakuwaje leo kwamba waniambie pale niondoke na wakati pale tumejenga tukiwa pamoja? Anaponifukuza mimi na watoto naelekea wapi? Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wametuambia sasa, kwa kuwa familia imeingilia hili jambo, sisi tulijua ni la mume na mke, kumbe na familia wameshaingilia, basi hili jambo linatakiwa tu liende wapi? Mahakamani, maana kule ndo kuna kuachana. Sisi hapa
Mm.
kwa mnatakiwa muende mahakamani. Kweli tukawa tumeenda mahakamani, basi nikawa nimepewa barua nikapeleka mahakamani.
Mm. Mhm.
Nikawakuta makalani, wakawa wamenipokea, wakaniuliza kesi yako inataka nini?
Mhm. Mm.
Mimi nikamwambia baraza la kata, mume wangu kasema kwamba hanitaki, kwa hiyo ameniambia niseme nataka nini kwa ajili ya watoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni talaka.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo wakaniuliza mmefunga ndoa?
Mm.
Nikamwambia mimi naye tumeoana kimila, hatujafunga ndoa msikitini wala kanisani, ila tumeoana kimila.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo wakaanza kuniambia sasa, orodhesha vitu ambavyo mmechuma naye. Mimi nikawaorodheshea.
Mm. Ukaanza cha kwanza kiwanja.
Nikamwambia Cha kwanza ni kiwanja, tulivyonunua kiwanja tukajenga, hicho ni cha kwanza.
Mhm. Mhm. Mm.
Cha pili tumenunua vitu vya ndani. Cha tatu kuna gari ambayo tumenunua tukiwepo naye.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu tulivyochuma.
Mm.
Wakaniuliza hakuna vitu vingine, nikaambia mimi sijui, ninavyovijua ni hivyo basi.
Mhm.
Sawa. Mna watoto wangapi? Nikamwambia tuna watoto wawili. Wakaniuliza mtoto wako wa kwanza ana umri gani? Nikamwambia ana miaka 4. Na huyu wa pili?
Mm.
Nikamwambia ana miezi 11.
Mhm.
Basi baada ya hapo wakawa wamenipa barua za kumpelekea, wakaniambia kwamba mpelekee mjumbe kisha mfikishie mmeo.
Mm.
Basi mimi nikawa nimeondoka pale, nikamtafuta mjumbe nikampa ile barua.
Mm.
Baada ya kuwa nimempa hiyo barua mjumbe, akawa amemfikishia, maana tulipangiwa twende tarehe 22 mwezi wa 11, tarehe 22.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa tumeenda, lakini tulikuta hakimu aliyopangiwa kesi yetu atusikilize hakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Tukaambiwa hiyo kesi imeahirishwa, tukaambiwa twende tarehe 25 ya mwezi wa 11.
Mm. Mm. Mm.
Basi hiyo tarehe tukawa tumeenda, lakini pia tukaambiwa kesi imeahirishwa kwa sababu hakimu anaumwa, mheshimiwa hakimu anaumwa.
Mm. Mm.
Tukapangiwa tuende tarehe 29 mwezi wa 11.
Mm.
Basi ilipofika tarehe 29 hiyo ya mwezi wa 11 tukawa tumeenda. Lakini mume wangu alikuwa ameshatafuta mwanasheria, akamchukua na mke wake bi mkubwa, akawa amekuja.
Aha. Iko kumbe hapa katikati kote anaenda na shuka, bi mkubwa yupo na yuko naye. Okay.
Basi baada ya hapo wakawa nanili tumeingia hapo mahakamani, nikawa nimeitwa jina langu,
Mm. Mm.
tukawa tumeingia humo ndani. Baada ya kuingia, tulivyoingia tu yule mwanasheria wa mume wangu akamwambia mheshimiwa, kabla ya kuanza kusikiliza kesi yetu, mteja wangu ana maombi matatu.
Mm. Mm. Mhm.
Akaambiwa ehe, karibu uyaseme. Basi akasema, mheshimiwa, ombi la kwanza tunaomba tumcheki DNA huyu mtoto mdogo kwa sababu yeye hana uhakika kwamba ni mtoto wake.
Mhm. Mhm.
Ombi la pili, kwa kuwa kesi bado inaendelea kusikilizwa, mteja wangu anaomba amuondoe katika hiyo nyumba akampangishie nyumba sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Ombi la tatu, kwamba mtoto wangu yule wa miaka 4 analalamika kwamba mama yake anamtesa na anamnyima chakula.
Mm. Maanake wewe ndo unayemtesa.
Yani mimi namtesa mtoto wangu na namnyima chakula. Basi mwanasheria ndo anasema kwamba hivyo.
Mwanasheria ndo anasema hivyo.
Basi baadaye
Mm.
akauliza sasa, hakimu akauliza, ehe, mama umesikia maswali au maombi ya hao watu? Nikamwambia ndio nimesikia. Ehe, vipi kuhusu ombi la kwenda kupima DNA? Nikamwambia mimi nipo tayari, akampime.
Mm.
Ehe, ombi la pili kwamba unatakiwa uondoke pale ukapangishiwe nyumba sehemu nyingine. Nikamwambia mimi sipo tayari, anaenda kunipangishia wapi wakati pale ni nyumbani kwetu, au niseme nyumbani kwangu mimi na yeye.
Mhm.
Kwa nini anitoe akanipangishia sehemu nyingine? Ombi la tatu nikamwambia mimi siwezi nikamtesa mtoto wangu na wala siwezi nikamnyima chakula.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sipo tayari akae naye yeye.
Mm.
Basi baada ya hapo akatuuliza hakimu, je, mna ndoa? Mmefunga ndoa?
Mhm.
Mume wangu akasema kwamba hatujafunga ndoa yoyote.
Mm.
Mimi nikamwambia mheshimiwa hakimu, mimi na mume wangu tuna ndoa ya kimila. Hakimu akaniuliza kwamba ndoa ya kimila unaijua ipoje? Nikamwambia kwa uelewa wangu mimi najua kwamba ndoa ya kimila upande wa mwanaume na upande wa mwanamke wakikutana wakaongea, wakakubaliana, akalipa mahali, sherehe ikafanyika, basi najua hiyo ni ndoa ya kimila.
Sawa. Mheshimiwa hakimu hapo akatuambia kwamba nendeni nje, kuna vitu naandika, nikimaliza nitawaita. Basi tukawa tumetoka nje, tukamwacha mheshimiwa akiendelea na kuandika huko ndani kama alivyotuambia. Baadaye akawa tumetoka nje, baadaye akawa ametuita, tukarudi. Tulivyofika pale akaanza kusoma alivyoviandika kwamba akaanza kutusomea alivyoviandika, lakini mwisho akasema kwamba mlengwa nani sijui
Mhm.
mshtakiwa mwanasheria wake aliomba maombi matatu, kwamba la kuhusu kupima DNA mama akakubali yupo tayari, la kuhusu kuondoshwa pale na kwenda kupangishiwa nyumba akajibu hayupo tayari, na ili la tatu kwamba anamtesa mtoto wake, mama akasema hawezi akamtesa mtoto wake.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika haya maombi lililokubaliwa ni moja la kupima DNA, hilo la kwenda kumtafutia chumba sehemu nyingine ampangishie alikataa. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye swala la ndoa, akasema sijui kifungu gani cha mwaka, sijui kifungu 22 cha 23 sijui cha mwaka gani, kwamba sisi tulikuwa tunaishi kama kimada.
Mhm.
Yaani mimi sikuwa mke wake, bali nilikuwa ninaishi kama kimada.
Mhm.
Na akidai kwamba pale sina haki yoyote na
Mhm. Hakimu huyo.
natakiwa niondoke.
Mm.
Akasema hivi, kwa kuwa mlikuwa mnaishi kama kimada na hamkufunga ndoa, wewe pale hauna haki yoyote.
Mm.
Kinachotakiwa ni wewe kwenda kufuatilia haki za watoto katika mahakama ya wilaya ya watoto ipo Bagamoyo. Ndo nikawa nimeambiwa hivyo. Baada ya hapo akasema kesi imeisha.
Hakimu kagonga na nyundo.
Hakimu akasema akasema kesi imeisha. Nikamuuliza, Mheshimiwa hakimu, kesi inaishaje ikiwa mimi ndo mlalamikaji na sijaongea chochote halafu kesi inaisha, inaishaje?
Mm.
Akasema mimi ndo nimeshasema kwamba kesi imeisha. Kinachotakiwa wewe hapa ni kwenda mahakama ya watoto kufuatilia haki za watoto tu basi. Basi tukawa tumerudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, mume wangu akawa ametafuta fundi wa mageti, akabadilisha vitasa vyote na akaondoka na funguo. Kwa sisi nyumbani sasa hivi tunalala milango wazi.
Ha.
Hatufungi kwa sababu alibadilisha vitasa na funguo zote akaondoka nazo. Kwa hiyo. Lakini kesho yake siku ya Jumatano nilirudi kule mahakamani, nikaenda kuongea na wale makarani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nikaambia kwamba mimi nilikuja hapa kesi yangu imeisha hivi, lakini mimi sijaelewa.
Mm.
Naambiwa kesi imeisha, lakini mimi sijaongea chochote. Naomba nikutane na mheshimiwa. Wakawa wamenipeleka kwa mheshimiwa pale.
Mm.
Nilipofika kule nikamuelezea mheshimiwa hali halisi, nikamwambia mimi ndo nilikuwa mlalamikaji, lakini sikupewa nafasi ya kusikilizwa hata kidogo.
Mm.
Halafu tu baada ya kuulizwa yale maswali akatuambia tutoke nje. Halafu tulivyorudi akatusomea yale aliyoyaandika na akasema kesi imeisha. Mheshimiwa, mimi sijaongea chochote. Hapo inakuwaje? Mbona sijapewa hata haki ya kueleza chochote? Mpaka baada ya hapo
Mm.
mheshimiwa akaniambia andika barua. Kwanza akaniambia, ehe, kesi yako ilikuwa inahusu nini? Nikamwambia mheshimiwa, mimi kesi yangu nafikiri kwamba ilikuwa namba 56 kitu kama hicho, ya madai, ndio mgawanyo wa mali.
Mm. Mm. Mhm.
Basi akaniambia, akaanza kwanza kufuatilia ile nanili.
Mm. Mm.
Akaanza kufuatilia ile
Njoo. Mhm.
sasa ile inaitwaje Mungu wangu. Akaanza kufuatilia lile faili la kesi yetu.
Yeah.
Alipoendelea kufuatilia akasoma, baadaye akasema kwamba hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Mbone kama ulivyoeleza kwamba umesema hukuongea chochote, na humu kwenye hii nakala sioni kama kuna maelezo yoyote yanayokuhusu wewe.
Mm.
Zaidi naona upande wa mshtakiwa yeye ndo ameongea.
Mm. Mm.
Ameongea na upande wote umeegemea kwake, wewe hukupewa nafasi ya kusikilizwa.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi wewe hapa ni kuandika barua ya kuomba nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi ili uende mahakama ya wilaya. Sasa mimi hapo sijasikilizwa kwa chochote.
Okay.
Ndio.
Na wakati yuko kwenye kikao cha nyumbani, kuna maneno ulisema alizungumza, hukumalizia pale.
Ndio, wakati tumekaa kwenye kikao cha wazazi pale tukitafuta usuluhishi, mume wangu alinitaka niseme ninachokitaka mbele ya wazazi kwamba mimi simtaki.
Mm. Mm.
Yani mume wangu anasema yeye hataki kuendelea kukaa na mimi, ila niseme nataka nini.
Mm. Mm.
Mimi baada ya hapo nikaambia mimi sikuja kutaka kitu chochote, ila cha msingi kwa kuwa unanifukuza basi uniache tu nikae nyumbani.
Mm.
Akasema sio nyumba, ninachotaka useme unataka nini. Manake tukienda kule tukashindana kwenye kesi hautaniweza. Mimi nina pesa na wewe hauna pesa. Kwa hiyo mimi kule lazima nitakusumbua tu. Ndo alivyokuwa anasema hivyo. Kwa hiyo na mimi nimekuja huku na hivi nikiangalia kwamba sijapewa hata haki ya kuongea chochote.
Ah. Mm.
Na mwenzangu kiukweli katafuta na mwanasheria. Mimi sikuwa na mwanasheria yoyote. Mimi nilienda mimi kama mimi. Mwenzangu kwa kuwa ana hela kweli alitafuta mwanasheria, ndo ameongea hivyo, na mimi sikupewa nafasi ya kuongea hata kidogo.
Mm. Mm.
Halafu nakuja kuambiwa kesi imeisha. Ndo hivyo.
Pengine unadhani ni kwa nini anafanya haya? Ukimtazama mume wako wa sasa na yule wa zamani aliyekutorosha, aliyekuwa anafanya mbinu nyingi sana kuhakikisha anakuwa na wewe, na ghafla amebadilika, unadhani shida iko wapi?
Shida kwa mimi ninavyoiona, kiukweli naweza nikasema sijui kwa yeye na mke wake wamepanga nini, sijui.
Mm. Mm.
Maana yani wamekuwa wapo pamoja tena.
Mm.
Kwa mimi sijui wenyewe walichokipanga.
Mm-hmm.
Kwa ndo.
Lakini ukiangalia sasa mahusiano ya kawaida ya wewe na yeye kama mke na mume ama wazazi, yalikuwa yanaenda vizuri, na kwa upande wako umekuwa ukisimama kwenye zamu yako pengine kiasi ambacho unahisi kwamba shida sio wewe.
Hapana, manake mi naweza nikasema yeye kaniacha tokea nilipojifungua huyu mtoto. Sijawahi kuwa na ukaribu na yeye wowote ule.
Mm.
Manake yani alikuwa hakai nyumbani.
Mm.
Na yani kusema labda tuendelee kuwa mke na mume haijaweza kutokea.
Mm.
Kwa ndo hiyo.
Okay. Pengine wito wako ni upi, na pengine kwa umma, kwa watu wanaokutazama na kwa watu ambao pengine wana uwezo wa kusema jambo au kukusaidia, ungetamani nini kifanyike katika kesi yako hii?
Kitu cha kwanza napenda niombe serikali
Mhm.
kwamba wafuatilie, waone kwamba kuna unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea chini kwa chini.
Mhm.
Manake kama mimi nilikuwa tumekubaliana na mume wangu, tumenunua kiwanja, tumejenga, maybe anakuja kusema kwamba ile nyumba hainihusu, ni nyumba ya mke mkubwa, ina maana kwamba mimi haki yangu inapotoshwa, nionekane kwamba sina haki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naomba kama serikali itanisikia, naomba waangalie hili swala kwamba kuna unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea na wanawake tunateseka kwa kweli.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa mimi nilikuwa naomba serikali wanisaidie, maana imefikia wakati mume wangu ananiambia atanitolea vitu nje, akidai kwamba atakuja na mwanasheria pale anitolee vitu nje.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naomba serikali wanisaidie.
Sawa. Basi nikushukuru sana kwa maelezo. Pengine wale wanaosikia wadau wa sheria watakuwa wako tayari kuweza kusema jambo na pengine kukusaidia. Pole sana.
Asante.